Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia Bembea ya Maisha, na katika tamthilia ya Bembea tunaangalia sehemu ya pili, onyesho la nne. Mandhari ya onyesho hili ni nyumbani mwa Azna. Onyesho linapoanza, Sara anasikika akilalamikia maisha ya mjini. Anayaona maisha ya kijijini kuwa nafuu yakilinganishwa na ya mjini. Anamwona Azna kama anayejidhalilisha kuishi katika kijumba ambacho kwa misingi ya Sara ni kiziba cha kuku. Azna anacheka anapoisikia kauli hii ya mwisho. Anasema kwamba licha ya kijumba hiki kuwa kidogo, kodi yake ni sawa na ya vyumba viwili katika mitaa ya hadhi ya chini kuliko huu. Kuhusu rai ya Sara ya kurudi kijijini, Azna anasema kwamba hawezi kurudi kijijini pamoja na elimu aliyonayo. Ana hiari kuishi katika umaskini wa mjini kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe. Azna itakuwa kwamba wazazi wake walijibidisha bure kumwelimisha. Msimamo wake ni kwamba maisha ni kujaribu na kujitahidi. Sara anayaona maisha ya mjini kama yaliyojaa hekaheka zisizo na natija. Kujilinganisha na Azna, anajiona kuwa na afya kuliko Azna. Azna anacheka na kumwambia kwamba watu wa kisasa hupenda kuwa na kimo kidogo kama chake. Anajiona kama anayependeza. Suala la ndoa limejitokeza tena katika onyesho hili. Sara anamwambia Azna amletee mkwe amnunulie leso kama Buju alivyomnunulia. Neema anapoingia, Sara anamuuliza habari za Buju. Azna na Neema wanashangaa kwa nini mama mtu huulizia habari za Buju kila mara. Sara anaeleza kwamba Azna akimpata mume atakuwa akiulizia habari zake pia. Azna anasema kwamba hataki mambo ya kuzungushwa kichwa, msingi hataki kuolewa, hataki kudhibitiwa. Sara anawakumbusha kwamba wasiulize udhaifu wa Buju zaidi, kwamba alimwokoa Neema kutoka kwenye ajali bila kuwa na uhusiano wowote wa kinasaba naye, kwamba isingekuwa utu wa Buju, Neema angekuwa amekufa kutokana na ajali hiyo mbaya. Pamoja na haya yote, Azna anahisi kwamba Buju ni mchoyo. Haoni kwa nini akatae Sara aishi kwenye nyumba yake kubwa kiasi kile. Neema anakubaliana na Azna, lakini anasema anastahimili mradi ameachiwa mshahara wake kuwakimu wazee na wanuna wake. Sara anawakumbusha Neema na Azna kwamba wanastahili kumwona Buju kama ndugu yao. Anawakumbusha hisani aliyoonyesha Buju kwa kushirikiana na Neema kuwajengea nyumba kijijini. Anautetea uamuzi wa Buju wa kukataa Sara aishi kwake. Anasema ni kinyume na utamaduni. Hata Neema na Azna wanapodai kwamba dunia imebadilika, anashinda kwenye mjadala kwa kuwaambia kwamba hiyo ni dunia yao. Onyesho linapoisha, naona Neema akiwahimiza Azna na Sara waondoke ili wawahi kwa daktari. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kunisikiliza.